Dada Naomi na dada Zulfa, karibuni.
Asante.
Asante.
Ya, karibuni sana kwenye Wadada Center.
Asante sana.
Hapa tunasema ni dira ya wasichana.
Asante.
Mradi wetu ni mradi ambao unaonyesha njia wasichana ambao wanajitafuta kiuchumi, wanapata sehemu ya kuanzia ili waweze kwenda kupata mtaji wa kuendelea na maisha.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha.
Ndio.
Dada Naomi, wewe sio mgeni, ni mwenyeji uliyemaliza mkataba, ingawaje kulikuwa na vichangamoto hapa mwishoni, tutaongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini dada Zulfa, wewe ni mgeni, karibu sana.
Ndio. Asante.
Okay, sasa tuanze na dada Naomi.
Ndio.
Wewe umemaliza mkataba, kwanza hongera sana kwa kumaliza.
Ndio. Asante sana.
Ehe. Ulipangiwa kazi wapi?
Gongo la Mboto.
Hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Okay, kwa hiyo unaona kama usikiki vizuri. Baada ya kumaliza mkataba wako,
Ndio.
kwanza kabla hujamaliza mkataba kulikuwa na changamoto zozote kazini, na hizo changamoto labda umewahi kuripoti au bosi wako amewahi kulalamikia chochote?
Kuripoti ndio nilikuwa naripoti.
Ulikuwa unaripoti? Kwa hiyo ulikuwa unakutana na changamoto
Nilikuwa nakutana na changamoto nyingi.
nyingi. Umewahi kuripoti changamoto gani?
Kama mfano kama anaweza nikaa namuuliza dada tunapika nini, ananifokea.
Mhm.
Na vitu vingine baadhi. Na baadhi ya vitu vingine mfano kama kitu kikiharibika au ukimwomba hela muda umeshaenda, labda unaweza ukamtumia meseji ukamwambia dada tunapika nini, anakufokea.
Mhm.
Hivi mkataba wako ndo unasema hivyo kwamba uniulize kwamba tunapika nini muda huu. Mwambia samahani nimekuuliza muda mrefu.
Mhm.
Yaani wewe muda si mrefu nitakutimua.
Mhm.
Ukikosea labda anakuambia nitakupiga mpaka nimtafute huyo Joyce Kiria aje akupokee huko.
Mhm.
Ndio hivyo.
Mhm. Kwa hiyo sasa uliwahi kuripoti?
Hivyo vyote nilikuwa naripoti naambia.
Umewahi kuripoti mara ngapi?
Kama vile mara nyingi niseme uongo.
Kwa hiyo ulikuwa ukipiga simu unasemaje?
Nawaelezea, wananiambia vumilia, subia tutaongea naye. Then wakishaongea naye ndo mambo yanatulia. Ndo hanifokei.
Wakishaongea naye anatulia. Kwa hiyo walikuwa wanaongea naye.
Walikuwa wanaongea naye.
Kuongea naye walikuwa wanaongea naye.
Sasa
Ulikuwa unajuaje wameongea naye?
anakuwa anatulia, ile kunikaripia inakuwa inapungua.
Kukukaripia inakuwa imepungua. Na huko ofisini hawakupigii simu kwamba tumeshaongea na bosi wako, labda atajirekebisha? Hata siku moja hawakuwahi kukurudia kukupa huo mrejesho?
Hawajawahi. Hamna.
Naomba uniitie Akila kwenye HubSpot, manake kamaliza mwaka, inawezekana wakati dada Naomi anakuja wewe ulikuwa bado hujaja. Vuta mic, vuta mic, vuta mic. Vuta mic. Ila tu nataka taarifa zilizokuwa HubSpot kuhusu changamoto za bosi wake, yeye na bosi wake, maana anadai kwamba alikuwa anapiga simu kutoa malalamiko kituoni kuhusu changamoto alizokuwa anakutana nazo. Je, kwenye nani hizo taarifa zipo?
Ndio, dada alienda kazini kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka jana.
Mhm.
Ndio taarifa tulizonazo. Baadaye bosi wake alipigiwa simu kwa ajili ya follow up kama tunavyofanyaga kama kawaida.
Mhm.
Bosi akasema dada anaendelea vizuri, hii ni wiki ya pili akiwa kazini.
Mhm.
Bosi akasema dada anaendelea vizuri mno kikazi na kinidhamu pia, na dada amesema anaendelea pia vizuri na majukumu yake.
Mhm.
Hizo zilikuwa ni comments za mwanzoni. Januari bosi wake alipigiwa tena simu, bosi akasema, akaulizwa maendeleo ya dada katika utendaji wake wa kazi
Hebu hiyo simu yako weka upande huu huku hivi, ehe, ili unaposoma mdomo wako ukae kwenye mic.
huko.
Nahisi kama sauti itakuwa ingie.
Okay. Sawa. Bosi alipigiwa simu tena.
Bado umerudi sana huku. Yani unakuwa tena mgeni leo na mic jamani. Hivyo
Bosi pia alipigiwa simu Januari kuulizwa maendeleo ya dada kama kawaida ambavyo tunafanya follow ups kwa wateja wetu.
Mhm. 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 Mhm.
Katika utendaji kazi wake bosi akasema kwamba dada anaendelea vizuri kwa sasa, hawana changamoto.
Mhm.
Amekumbushwa kuhusu semina ambayo inafanyika tarehe 25 mwezi wa kwanza kama kawaida, nadhani ilikuwa ni easy workshop.
Mhm. Uliwahi kuja kwenye workshop? Kwa nini hukuwahi kuja?
Sijawahi. Alisema yeye ana hela.
Kwani workshop ni hela?
Nauli, hela nauli.
Nauli, wewe si unalipwa mshahara, utashindwa kujigharamia nauli ya kutoka Gongo la Mboto kuja hapa?
Yaani tuseme alikuwa hataki.
Alikuwa hataki.
Alikuwa hataki.
Sasa kama alikuwa hataki, wewe ulituambia?
Nilikuwa namwambia, anasema wewe mkaa, kwani unaenda kufanya nini huko?
Kwa hiyo wewe ukaona kama sisi hatuna maana tena, ukamsikiliza bosi wako. Wewe nani unatakiwa umsikilize kati ya sisi ambao tunakupeleka kule kazini na yule tuliokupeleka pale?
Ndio.
Yupi unatakiwa uwe naye karibu umsikilize kwa mwongozo?
Kwa nye.
Ni sisi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa nini kutusikiliza? Kwa nini bosi wako alipokuwa anakugomea kuja kwenye seminar, kwenye workshop, wewe kutupigia simu ukatuambia mimi naona kama bosi wangu hataki nije? Ukaamua kukaa mpaka mwaka ukaisha. Wewe unaona hicho ni sawa?
Hapana.
Na mwishowe pale alipokudhulumu hela zako, kama usingekuwa una uongozi, hizo hela ungezipata.
Hapana.
Sasa ulivyodhulumiwa ukaona sisi ndio tunaweza kukusaidia. Na kweli tukapambana ukasaidiwa. Lakini alipokukatalia kuja workshop ukatuona sisi hatuna maana. Na hiyo ndio shida yenu kubwa. Mkienda kule kama hamna changamoto mnatuona sisi mafala. Mnaendelea na mabosi wenu. Siku ya kiwakuta ndio mnajifanya mnatukimbilia. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hapo hapana. Dada yeyote ambaye yuko kazini tumempeleka, unatakiwa utusikilize sisi. Unapoona bosi wako kuna kitu kipengele kiko kwenye mkataba anataka kwenda kinyume, kama hiyo ya workshop huko Dar es Salaam, lazima uje workshop.
Ndio.
Na hicho kipo kwenye mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo kama hataki, manake hawezi kuendana na mkataba wetu. Bosi sio yeye peke yake.
Ndio.
Hatuna shida ya mabosi. Tunataka tufanye kazi na watu waelewa, kwa sababu hizi workshop ni kwa faida yao pia.
Ndio.
Navyokuja hapa tunawaelekeza, tunawakumbusha majukumu, ni kwa faida ya wao pia, sio tu faida yenu. Faida kubwa wanapata wao.
Ndio.
Sasa kama mtu hataki kutoa ushirikiano alafu mwisho aanze kulalamika dada sijui kafanyaje, dada hajielewi, wakati dada mwenyewe hamruhusu kuja workshop, hiyo inakuwa ina maana gani? Mabosi wa namna hiyo si hatuwahitaji. Kwa sababu sio kwamba walilazimishwa kuja kufuata wadada hapa. Hapa tunafanya kazi na wale watu ambao wataelewa mfumo wetu ili tuweze kutatua changamoto zilizopo kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani.
Ndio.
Sasa kama hataki, mtu ambaye hataki, unaachana naye. Sisi tungekupangia kazi sehemu nyingine, sio lazima ukae kwa bosi huyo.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo nataka wadada waelewe hii point kwamba yani kama kuna changamoto kwa bosi wako, especially vitu ambavyo sisi tumeviweka kama utaratibu na yeye hataki kufuata, sio lazima ukae pale kwake, turipotie, sisi tutajua cha kufanya.
Ndio.
Ikibidi huo mkataba utakuwa umevunjika, kwa sababu kama tumesema kabisa lazima kila mwezi huo unakuja na yeye hataki kukuruhusu, kavunja mkataba.
Yeah.
Anakuwa amevunja mkataba, tena unakuja tutakupeleka sehemu nyingine.
Yaani wao hawaelewi kwamba vipengele vyote vya kwenye mkataba ni vya muhimu.
Simple. Ni vya muhimu, ndio maana hakuna kipengele hata kimoja tulichokiweka pale kwenye mkataba ambacho hakina umuhimu.
Chochote kitakachovunjwa.
Vyote vina umuhimu.
Ndio.
Ehe.
Alafu dada akaendelea vizuri, ikafika mwezi wa 5 tarehe 16 dada akapiga simu kituoni. Dada Naomi amepiga simu kituoni na kusema kuwa bosi wake hamlipi mshahara wake kwa wakati, anamlimbikizia, anamlipa nusu, hammalizii mwingine.
Mhm.
Anakuja kumlipa mwezi unaofuata. Mpaka sasa anatakiwa amelipwa tarehe 4 mwezi wa 5 mshahara wake wa mwezi wa 4.
Mhm.
Lakini mpaka sasa hivi hajamlipa, anadai shilingi 150,000.
Mhm.
Tumempigia simu bosi kuhusu malalamiko ya dada na mlimbikizo wa mishahara.
Mhm. Mhm.
Amesema anaona dada bado ni mtoto, anaishi naye kama mdogo wake, hivyo anakuwa anamwekea kwa sababu anatuma tu kijijini mpaka anamaliza mkataba atakuwa hana hela. Tumemwambia madam dada ni mtu mzima, ana maamuzi na pesa yake, kama mkataba unavyosema hatakiwi kulimbikiziwa malipo yake.
Mm. Mm.
Madam amesema sawa na atamlipa.
Mm. Mhm. Baada ya hapo vipi?
Hiyo ilikuwa ni tarehe 16.
Baada ya hapo vipi? Changamoto ya kulimbikiziwa mshahara iliisha au iliendelea?
Alinipa 100,000.
Mm?
Alinipa 100,000 badala ya hela yote.
Hela yote ilikuwa shilingi ngapi?
150,000.
Kwa hiyo akakupa laki, akabaki tena na 50,000.
Akabaki tena na 50,000, akaja akanipa tena mwezi mwingine 40,000.
Mhm. Kwa hiyo ina maana hiyo bado iliendelea kuwa changamoto kwamba hakulipi kwa wakati.
Akasema hiyo ilikuwa tena changamoto, hakunipi kwa wakati na ananipa nusu nusu.
Uliripoti tena?
Sikumbuki, nahisi kama niliripoti. Kwanza alikuwa hataki kwanza niliripoti. Yaani nikipiga simu kwamba napiga simu ofisini, alikuwa ni mtu ambaye ananinunia, ananikasirikia, ananifokea, nani aliyekuambia upige simu?
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu ana kislani, hataki nipige simu. Kwa hiyo alikuwa anataka tuishi kama vile mtu na ndugu yake.
Mm. Mm.
Mimi namwambia na majukumu yangu kijijini, wanahitaji pesa.
Yaani ni hivi, kwa kifupi niwasaidie wadada, kwa sababu wadada na mabosi wote wanafuatilia hichi kipindi.
Ndio.
Bosi wako namba 1 ni Wadada Center. Hiyo tunaelewana.
Ndio.
Na sisi tulichokiweka kwenye mkataba lazima kisimamiwe, lazima kifuatwe.
Ndio. Ndio.
Watu ambao tunataka kufanya nao kazi, especially hao mabosi, sisi tunao kwenda kufanya kazi kule tuna shida zetu.
Ndio.
Ndio.
Hawapaswi kutupangia namna ya kutulipa hela zetu. Na ndio maana sisi kwenye mikataba yetu toka tunaanza huu mradi tulisema hakuna biashara ya kumwekea dada mshahara.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hatudili na watoto wadogo kama nani alivyosema hapo Madam Akila. Tunadili na watu wazima. Kwa hiyo nataka ieleweke hivyo kwamba bosi ambaye unachukua dada hapa Wadada Center, wadada hawa hawawekewi mishahara yao. Dada mlipe kwa wakati. Kama kuna changamoto imetokea ambayo ni ya emergency, umechelewa kupata mshahara wako, basi ongea na dada pia.
Ndio. Ndio.
Sio tu uamue kumlipa siku yoyote unayojisikia wewe kwamba sijapata hela kwa hiyo tamlipa tu siku yoyote. Hapana, kwa sababu dada naye ana mipango na mipangilio yake.
Ndio.
Hela zake anataka kutuma kijijini, ndio maana amekuja kufanya kazi.
Ndio.
Kila mtu ana malengo yake.
Maana hawezi kumpangia
Wadada wangapi wanasema kwamba mimi nimejenga kwetu, mimi nimemsaidia mamangu, babangu. Huwezi kumpangia mtu priority. Wewe unachoona kwako ni cha muhimu, kwa dada sio muhimu.
Kweli.
Muhimu kwake awasaidie wazazi wake, asaidie ndugu zake.
Ndio.
Ni bora umuelimishe. Umuelimishe lakini umwache na maamuzi yake. Kwamba dada, hivi unajiwekea malengo? Unataka mkataba ukiisha uwe umepata nini? Yaani muelimishe mtu kwamba hata kama unatuma nyumbani labda tuma kidogo kidogo, bakisha ili mwisho wa mwaka uwe na kitu.
mwaka.
Msaidie mawazo kama binadamu, kama mdogo wako, lakini usisahau hiyo ni mwajiriwa kwako na kila mwisho wa mwezi lazima umlipe hela. Sio kuwa control dada kama zamani walivyokuwa wanakaa na hela zao. Mtu anakaa na dada miaka 5 hajawahi kumlipa mshahara, siku akitaka kwenda kwao ndio anamtafutia kila 200 anampa, kumbe dada ya watu kashatumikia miaka na miaka. Hiyo tabia kwetu hakuna. Na hata hivyo hivi vipindi tunavishare kwa sababu tunataka tuwasaidie wadada, tuwaamshe usingizini.
Ndio.
Nilisema tumeagizwa kuwa nuru ya ulimwengu, kuwa chumvi ya ulimwengu. Sisi hapa tunachokifanya ni zaidi ya hawa wadada wanaokuja Wadada Center. Ni pamoja na wadada wenu walioko huko majumbani wa 20,000, 30,000, 50,000, wameamua kufanya kazi kwa ngazi hiyo sawa, lakini pia wapate maarifa. Binadamu hawezi kuendelea bila maarifa. Tunapofanya hichi kipindi kuna watu kinawamulikia, na ninaamini wako wengi waliofaidika na hichi kipindi kuliko hata wale waliokuja hapa.
Ndio.
Kuna mabosi wanawafungulia wadada wao hivi vipindi, wanasikiliza ule upande tunaowanyoosha wadada namna ya kufanya kazi. Sasa na hii ya haki za wadada pia muwafungulie, muache. Wanavyosikia wadada ndio hivyo watakavyozibuka masikio, ndio hivyo watakavyoona, ndio hivyo watakavyoweza kupata maarifa ya kujua namna gani watafanya hizi kazi hata kama hawako chini ya mradi wa Wadada Center.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kazi yetu tunayofanya hapa ni zaidi, yani ni huduma ya kimungu kabisa. Huwa anasema hivi, ni huduma ya kimungu tunaitoa hapa, kuwaelimisha hawa watu, kuwapa maarifa. Sio kwa sababu wadada wa elimu zao ni ndogo basi tuchukue for granted tuanze kuwatumikisha na kuwanyima haki zao na kuwanyanyasa. Hapana. Hapana. Kwa hiyo hiyo biashara kuwekeana mishahara hapa hakuna, na dada yeyote ambaye hayuko hata kwenye kituo, hauko chini ya mradi wetu, usikubali huo upuuzi. Unakaribisha kudhulumiwa. Mtu atakurundikia hela zako zimefika 500,000 milioni, ataziona nyingi. Anakutafutia kisababu.
Anashindwa kukupa.
Siku anakupeleka polisi unashangaa kesi huyo, kumbe alikuwa hataki kukulipa hela zako.
Naondoka.
Kwa hiyo usikubali. Sasa hivi hela zinakaa kwenye simu, kwenye nini, kwenye nini, kaa na hela zako, hata ukila bora ule jasho lako. Lakini usije ukaziacha kwa mtu.
Kweli.
Okay. Ehe.
Wakaendelea na kazi mpaka hapa madam hakuwahi kutoa malalamiko. Huu ni mwezi wa, tumefika mwezi wa 6 sasa, tarehe 4. Madam akapiga simu kuwa dada ni mgonjwa na ana uvimbe kwenye ziwa tena mkubwa tu, na pia anawashwa na kusikia kama wadudu wakitembea sehemu zake
Za siri. Ulikuwa na shida gani?
za
Ulipata shida gani?
Ya haja kubwa.
sehemu ya haja kubwa.
Ehe.
Akahisi ni minyoo.
Ulipata tatizo.
Nikahisi ni minyoo, tukaenda kwenye matibabu.
Ehe.
Tukawa tumepima na huo uvimbe, wakatuambia kutoa 200,000.
Kutoa huo uvimbe.
Nikaambia mimi nitautoa nikishajipanga. Akaforce, kwani sisi usifanyie huu mwezi unaokuja unani? Nikaambia sitokuwa na ndugu zangu karibu, lazima niwe na ndugu zangu karibu ili niweze nikaufanyie nyumbani huu operation. Haina shida. No, kama vile kaninunia kakasirika.
Yani sijaelewa. Kakasirika nini bosi wako? Kwanza ulikuwa na shida. Kwanza kuna shida mbili zimetajwa, ya ziwa na ya sehemu za siri. Ya ziwa ilikuwa ni nini?
Uvimbe mpaka saizi nipo nao.
Mpaka sasa hivi uko nao? Ukwenda kupima?
Nilienda kupima ndio wao walituambia tuende tukautoe. Nikamwambia akasema kwa
Ukautoe. Uliambiwa ukautoe. Ulienda hospitali gani?
nilienda Amana.
Amana.
Wakatuambia tuende
Walikuelekeza uende hospitali gani sasa kwenye kuutoa?
Muhimbili.
Walisema uende Muhimbili. Kwa hiyo hujaenda Muhimbili? Bado hujaenda.
Walituambia sio 200,000. Nikamwambia mimi sasa hivi sina hela. Nikishakuwa na hela nikiwa naenda nyumbani nitaenda kutoa. Akasema haina shida.
Hiyo ilikuwa lini?
Sio ni mwezi wa ngapi? Si kama mwezi wa 6.
Mwaka huu. Hapa tunaongea mwezi wa 11.
Mwezi wa 6.
Miezi mitano.
Kwa hiyo tukawa tumerudi kurudi.
Na huo wa sehemu za siri?
Nikawa nimefanyia matibabu kwa umepotea kabisa.
Ule umepotea.
Kwa hiyo ilikuwa ni minyoo, walisema minyoo. Kwa
Walikupa dawa. Ukufanya operation. Okay, na ulijitibia kwa hela zako? Bosi wako hakusapoti chochote?
Hamna. Hakunisupport.
Kwa hata hiyo 200,000 ya kwenda kufanya operation ya ziwa ulimwambia? Anajua.
Anajua.
Alijua kama ulikuwa unahitaji 200,000 kwa ajili ya operation ya ziwa.
Nikamwambia nikiwa naenda nyumbani nitaenda kufanya nani operation.
Hakukwambia mimi naweza kukusupport, nenda kafanye hiyo operation nitakulipia?
Kwanza hela nauli yenyewe nilikuwa nagharamikia mwenyewe. Alisema hizi kupanda daladala za gari, kwa hiyo tuboriti.
Alisema hawezi kupanda daladala. Kwa hiyo ubolti.
Nikamwambia mimi sina hela. Kwa kama una hela mimi siwezi kutembea hapo, inabidi utoe 11,000 na mimi nitoe 11,500.
Mchangie.
Mchangie.
Kwa ajili ya nini?
Ya kuja sasa hospitalini.
Kwenda hospitali. Kwa hiyo ilibidi mchangie wewe na bosi wako.
Kasema sina namna.
Kwa hiyo ndio mkawa mmeenda ukapata hiyo amana sasa.
Tukawa tumepata hiyo nani, tukapimwa, tukapewa na hizo dawa. Nikaa nimekaa sawa. Sasa uvimbe ndo bado. Sasa uvimbe wakatuambia kwamba inabidi utolewe afu uchukuliwe uende Muhimbili ukapimwe ujulikane kama ni kansa au ni uvimbe tu wa kawaida.
huo wa ziwa Ni ziwa gani?
Upande wa huku.
Inauma?
Msimu muda wa baridi ndo inauma.
Ndo inauma. Okay.
Ndio. Oh, ndo tukawa tumekaa hapo. Baadaye sina sijui nikaripoti, nahisi niliripoti.
Karipoti nini?
Sikumbuki. Yaani ni vingi nilikuwa naripoti. Maana kwenye sisema kwenye mshahara ndio tulikuwa tunaripotiana.
Hapo kwenye mshahara hapo ndio ni yani ni mbabaifu wa kulipa hela.
Kwenye mshahara ndio palikuwa pagumu.
Na wewe ulikuwa ni mdada wa shilingi ngapi?
Wa 100,000.
Wa 100,000. Hivi kwa nini mtu kama hana uwezo wa kulipa mshahara dada wa laki, si utafute huko mtaani bado wadada wapo wawe 50,000? Kwa nini ukang'ang'ane na wadada wa kampuni ambazo unajua mishahara yao wewe huwezi, mpaka mwanze kusumbuana, kila ikifika mshahara tu ni kusumbuana. Mimi kwa kweli ningewashauri wanawake kwa sababu nyumbani huku wadada wa kazi wa baba ni wachache sana wanaotafuta wadada. Ni hao masingle father hao. Masingle father. Amenikumbusha story ya nini? Sasa single father, story ya Papa na Rema. Lakini wanaume wanaotafuta wadada ni wachache, pasenti yake ni ndogo sana. Wadada wote hawa wanaopita hapa wanatafutwa na wamama. Sasa nitoe tu ushauri kwa wamama. Hakuna sababu ya kuhangaika kujitanua, yani unaweza kupasuka msamba. Unasikia wadada hawa wa vituo huku labda unavutiwa na hizi training tunazofanya na nini, lakini angalia uwezo wako. Saa nyingine unaweza ukachukua tu dada huko ukawa unamsikilizishia tu hizi vipindi vyetu. Yani ili usije kuingia dhambi, kwa sababu hii ni dhambi. Kila mwisho wa mwezi wewe mwenyewe pia ni stress. Kwamba kila mwisho wa mwezi sasa huwezi kumlipa dada kwa wakati, inakuwa tena ni manunguniko, dada anakuwa hana amani. Usijipe nani, mimi mbona nishasemaga jamani, watu kila mtu anataka vitu vizuri, lakini angalia uwezo wako. Angalia uwezo wako. Ni sawa na wale wanaotaka kulazimisha kwenda kusomesha watoto mashule haya ya gharama. Huna uwezo, peleka watoto shule hizi bila ada. Unajipa stress ya nini? Fanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Huo ndio ushauri wangu kwa wanawake. Acheni mambo ya kulazimisha maisha ambayo hamna. Huo ndio ukweli. Ishi maisha yako ulionao wenye uwezo nao.
Inatesa. Alafu Juni hiyo hiyo tarehe 23 madam alipiga simu na kusema kuwa tuongee na dada aache mazoea kwa sababu anachelewa kuamka. Leo ameamka saa 1:30 asubuhi. Afanye kazi zake, akae kwenye mipaka yake. Kila siku vitu vinachelewa, chakula cha mchana mara kinakuwa kimeiva saa 10 jioni. Hiyo ni kweli au akiwahi ni saa 9. Naomba mumuite workshop mumshauri tafadhali.
Kwa hiyo hapo sasa hivi mdada anamalizia mwaka ndio anakumbuka workshop. Yaani watu wengine bwana.
Hapo nakataa.
Dada akikosea ndo anakumbushwa kuja workshop.
Ndio anakumbusha naomba muite workshop. Siku zote hizo toka amekaa hapo mbona hakuwahi kumruhusu aje workshop?
Hiyo kuivisha chakula saa 10 ni yeye kwamba hela anatoa muda umeenda.
Ndio.
Unakuta labda hana hela.
Na hiyo ni changamoto. Nakumbuka hata nani workshop iliyopita jitokeza, hiyo ni changamoto sana. Kuna mabosi hawa yani hawana ratiba.
Sana.
Yaani wao ndio chanzo cha hii migogoro, ni wao wenyewe.
Kwamba unashindwa kutoa ratiba kwa wakati. Kwa hiyo unakuja kumkurupusha dada dakika za mwisho, na hiyo ni changamoto, yani tumeiona ni changamoto kubwa.
Kwa wengi.
Hapa hatuongei kama kwa ajili ya kesi ya Dada Naomi.